Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zangu, jina langu naitwa Rashidi Pilingu. Nilipenda leo tuweze kujifunza ni kwa namna gani utaweza ukafanya simu yako iweze kurudisha majina yote ambayo umesave pamoja na namba baada ya kuwa simu yako imeibiwa. Hili ni tatizo ambalo linasumbua watu wengi sana. Twende pamoja. Kitu cha kwanza kabisa unachotakiwa kufanya simu yako wakati unaposave yale majina, kabla chochote hujafanya katika simu yako, kitu cha kwanza inatakiwa uingie katika setting. Simu yako utaenda kuiseti kwanza ili kuitayarisha. Utaingia katika setting, kisha tafuta neno contacts, neno account, samahani, account. Account inapo neno la chini kabisa. Unafungua hapo kwenye neno account. Ukishafungua kwenye neno account, utafungua katika neno Google. Lakini kumbuka ya kuwa wakati huo kabla hiyo simu unachotakiwa uwe umeshafungua akaunti ya Google na tayari hiyo akaunti tayari umeshaingiza ndani ya simu yako. Hicho ndio kitu cha kwanza. Kitu cha pili ndio hiki ninachofanya mimi. Kwa utakapofika kwenye hapo akaunti, kuingia Google, utafika hapa ndipo utafungua kwenye ile akaunti yako ya Google pale. Ukishafungua, unachotakiwa kuhakikisha hapa katika neno hili hapa, neno contacts. Kuna maneno mengi, hili neno contacts hakikisha hapo kuna tiki. Mara nyingi inakuwa namna hiyo. Kwa hiyo unachotakiwa hapo uguse hapo namna hiyo, unakuwa umetia tiki. Hakikisha muda wote simu yako iko hivyo, muda wote hakikisha hapo. Sasa basi, baada ya kuwa simu yako ipo namna hiyo muda wote, kitu cha pili sasa ndio unaenda katika kusevu majina sasa. Unataka kusevu majina ya watu wako ambao unataka kutaka yasipotee yale majina yale. Basi kama kawaida utaingia hapa katika alama ya jumlisha. Ukishaingia hapa katika alama ya jumlisha, ndipo sasa utaandika namba ya simu ya yule mtu mwenye mtu ambaye unahitaji isipotee jina lake. Kwa mfano hapo utaandika Rashid, mathalan Rashid Pilingu, sawa. Kisha baada ya hapo unakuja unatia namba zake za simu, Rashid Pilingu 0713 49 49 45. Naam. Basi baada ya hapo sasa ukipenda unaweza ukaandika na mji anaoishi pia, ukaandika mathalan Dar es Salaam, mathalan Dar es Salaam. Kabla hujatia tiki sasa, unachotakiwa sasa, hapa ndipo kwenye kosa ambalo tunalokoseaga. Watu wengi kishafika hapa anachagua line, anachagua ima line 1 au line 2 ndo anasave majina yake. Lakini unachotakiwa wewe usichague line kabisa, usisave majina kwenye line. Hilo ndio kosa la kwanza kubwa. Save katika Google, unagusa neno Google litakaa juu pale. Lishakaa juu pale ndio unapiga tiki. Kwa hiyo ili jina moja kwa moja linajisave katika Google. Ukishajisave katika Google, kwa kuwa kule kwenye setting umeweka tiki, hili jina halitopotea tena. Hii simu hata kama itapotea, hilo jina utalipata tu. Kwa hiyo sasa unapopata simu nyingine mpya, unaingia katika simu hiyo, unatia akaunti yako ile ile. Ukishatia akaunti yako ile ile ya Google ambayo umesave kwa mtindo nilioelekeza, basi utakapoweka tiki pale katika ile setting kwenye contact, basi majina utaona yote yanarudi yenyewe na utaweza kunufaika vizuri na kuhifadhi majina yako. Basi nakushukuru kwa kufuatilia video hii mwanzo hadi mwisho. Usikose kuwatumia na watu wengine ili waweze kunufaika. Basi vile vile usikose kusubscribe katika ukurasa wetu katika channel yetu ya YouTube, Sheikh Pilingu Channel, na pia vile vile kufuatilia darasa mbalimbali katika ukurasa wetu wa Facebook, andika Rashidi Pilingu. Basi nawashukuru nyote, billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.